We are here at Isiolo Law Courts just to follow up on a case, on an incident that happened in Malkagala, where a young girl was killed. And today we are here because the perpetrator has been arraigned today at Isiolo Law Courts. And we appreciate the process that has happened, because that has been a bit of swift action from the police and also the DCI to apprehend the perpetrator. And we, as a commission here in Isiolo, we want to also commit to this process to ensure that this family gets justice and to keenly follow up on this case, and also to make sure that the witnesses will be availed at the rightful time when that time comes. So we are here together with this family and also the other stakeholders here in Isiolo to follow keenly on this case.
Nataka serikali na watu wa gender wasimame na mimi vile tayari wamesimama na mimi, especially DCI. The phone of my daughter has not been recovered. It looks like this matter need another deep intelligence investigation so that the more evidence will be provided during the processing of this issue. I appreciate the stakeholders for their standing with me. I kindly request for the support as much as concern from gender-based national government to support the facilitation to transport my witness and give them enough security to stand solidarity with my issue.
Mwaka huu tu mtoto wa grade 8 ambaye alikuwa na miaka 14 kutoka kwa shule ya Biliko Primary School aliweza kurepiwa na akapewa mimba na mtu ambaye alikuwa anajulikana na familia yake. Mwingine wa miaka 4 mwezi wa 6 aliweza kudifailiwa. Na hii mwezi pia, mwisho mwisho ya hii mwezi ya hiyo mwezi wa 6, mtoto wa miaka 13 ambaye ako grade 8 bado pale Malkagala Junior Secondary School alikuwa pia sexually assaulted na mtu wa miaka 27. Na mwingine wa miaka 14 bado ambaye ni wa grade 8. Kwa hivyo tunaangalia kwamba kama hawa watoto ni kama wanalengwa watoto wa grade 8, hiyo ni kuua ndoto ya huyo mtoto. Huyo mtoto wa miaka 14 bado wa grade 8 kutoka Mataharba alikuwa defiled, akapewa mimba, akapata complications ya kusema kwamba awekwe hospitali na kuanza kuongezewa damu, ambayo inaleta additional financial constraint kwa hiyo familia, na bado wanapata pia trauma. Na mwezi uliopita, pamoja na yale yametendeka ni hiyo ya Nasibo na Angelica Kananu, yote imeweza kutendeka wakati mmoja, ambaye haijaachana sana, lakini sisi tunaangalia kwamba trend imekuwa wanalenga kina mama, wanalenga pia watoto wa miaka 13, kwa sababu ukiangalia ni 14 13, 14 13, ambayo ukiangalia pia kwa masomo ni watoto wa grade 8. Kwa hivyo tunasema kwamba kuna hatari kama sisi wenyewe hatutaweza kuongea, na tukasema kwamba hata wale wote, jamii kwa jumla, wazazi pia waweze kuangalia watoto, walimu pia wakue, kwa sababu wote tuko stakeholders katika ile hali ya kuchunga maisha ya watu. Ninaomba society mzima, baba, mama, kijana, msichana, tuweze kuwa brothers keeper, sisters keepers na parents keeper.
This is the first mention. As such, the law requires that a mental assessment be done before plea is taken. A mental assessment is therefore to be done and a report to be filed. Mr. Abdullahi, advocate, is appointed to represent the accused person in this matter. The matter will be mentioned on the 20th of August to confirm progress and to give a date for plea. The accused person will be remanded at Isiolo GK prison until then.
Kesi kama hii imekuwa mingi kwa hii kaunti ya Isiolo. Tunaomba serikali ishughulike vilivyo, haki kwa familia ipatikane, na kesi kama hii tena isiwahi rudia hapa tena, kwa sababu kama hatua mzuri haijachukuliwa, haki hawezi patikana. Kama haki itapatikana, mwenye anafanya matendo kama haya lazima awe mafunzo kwa wale ambao waliobaki, ambaye wako na tabia kama hii. So tunaomba mashirika ya ambaye sio ya kiserikali waelimishe jamii hatari ya kufanya hii jambo. Hii sio jambo mzuri sana.
Na sio jambo geni tena within the pastoralist community, na inatendeka kila siku. Tunaomba serikali ya kwamba hatua kali ichukuliwe na kitendo ya unyama kama hii isiwahi rudia tena katika jamii yote. Jamii pia waishi vile wanadamu wanaishi, kwa sababu kama sisi kweli ni Waislamu ni lazima tufuate dini, ndio unyama kama hii isiwahi tendekea kwa wale wengine ambayo wanaobaki. Mambo kama hii sio mambo mazuri hata kwa upande wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukitoa mauti kwa mtu mmoja ni kama umetoa kuanzia Nabii Adam mpaka mwisho. So jambo kama hii tujaribu tukomeshe na tuwe na nidhamu mzuri.